Yaliyopita.
Niache kwanza.
Sasa mke wangu, kama hamna message mbona unaenda wapi sasa huko tena?
Fido ni mtu gani? Naomba utulie.
Sasa haya sawa, natulia. Haya sawa, mimi natulia.
Tulia kabisa yani.
Haya natulia.
Usinipandishe pressure sasa hivi.
Haya sawa mke wangu, natulia jamani.
Hivi Fido, wewe ni binadamu gani? Hauna hata message kwenye simu yako.
Sasa mke wangu jamani, hamna mtu ananitumia message ndio maana huoni message humo.
Ina maana wewe huna ndugu wala marafiki unaochati nao. Wewe ulivyokuwa handsome hivi hakuna wanawake wanakutongoza wewe.
Sasa mke wangu, mbona ni force kitu ambacho mimi sikifanyi jamani? Hamna mtu ananitumia message mimi humo jamani.
Kuna nini jamani?
Alafu wewe unajisahau eh?
Tupeni hicho kiumbea. Umemfumania. Tupeni hiyo kaifa ipi kuna mpya?
Sasa na wewe shemeji, kwa nini wewe ufute message?
Mambo ya ugomvi wangu mimi na mke wangu hebu tuacheni tuyamalize sio wenyewe huko.
Sasa mtu anakusumbua hivyo, si uachane naye.
Kule hebu toka, simtie mke wangu place, toka. Sasa nini mke wangu jamani? Hebu tuende chumbani tukaongee. Hebu tuende ndani, hebu tuende ndani. Tuende ndani basi. Usininunie bana, usifanye hivyo. Maina.
Imeisha hiyo.
Mbona kama umenuna, mdomo uko mbele?
Kule boy, hebu acheni kwanza mambo yenu.
Unani?
Leo nimewaita hapa nyinyi wote wawili. Tumewaita hapa kwa lengo moja, baada ya mimi kukaa na mke wangu kushauriana. Shaela, naomba kwanza nisiwafiche, niwe muwazi kwa sababu nikiwa naweka dukuduku na nawaigizia nyie, mimi najisikia faraja, kumbe sijisikii faraja, sio kitu kizuri.
Hapo hapo blaza, unajua kitu gani? Ujue mtu anapotoa ya moyoni, si ndio wife? Kuna kuwa moyo unabaki. Naona? Kwa hiyo inakuwa ni vema mtu akatoa ya moyoni kuliko kutokumsamehe mtu. Ukibaki na kinyongo, wewe uwezi, wewe sio kama ni malaika umkosei mtu. Unamkosea. Kwa hata brother uko sahihi eti.
Yeah.
Yeah.
Mke wangu mnavyomuona hapa, mimi mke wangu ana matatizo yake ya kiafya. Ushanielewa?
Tunajua kitambo.
Kwa mara nyingi mnavyotumia muda wa kumkela, kumuuzi, kufanya nini, sitaki aje kufikia mambo yafike pabaya. Ushanielewa? Kwa sababu familia yake inaelewa mimi naishi naye huyo. Akipata matatizo ni juu yangu mimi. Akiumwa ni juu yangu mimi. Sasa sitaki mke wangu aje kufikia pabaya. Ifikie hatua ameenda amelazwa hospitali, sijui ameenda kuwekwa madrip kwa sababu ya watu wawili. Sasa hii mambo yanaendelea humu ndani, haya mambo yanaendelea humu ndani, mke wangu anapata kama pressure, mnamtia maneno makali, sijui nini na nini. Hayo matatizo mimi siyataki tena. Na kumaanisha kwamba siyataki tena hayo matatizo, nahitaji abaki mfanyakazi mmoja ambaye ni Pendo. Kwa hiyo wazo langu sio baya, kwa sababu nyinyi ni wanafamilia na ni wanandoa, ni mtu na mume wake. Anachopata mke wako akikutumia wewe, na hisi nao utakuwa umepata. Wewe Mkuria utangulie nyumbani, tutakupa nauli pamoja na tiketi ukawaone watoto.
Aha.
Sitaki kabisa kumsumbua mke wangu, mnampa mapresha, mnampa manini, hayo masuala mimi nimenao nimeyachoka.
Kabisa mume wangu.
Hivyo tu.
Okay. Sawa. Mimi sijakataa kuondoka hapa.
Eti, kwani kwetu hapa?
Ila nyinyi kuna kitu amkifahamu kwa mke wangu.
Kitu gani?
Naomba leo niweze kuwapa dibaji. Sijui kama niwape hii siri. Niwape.
Ili watuheshimu hata kidogo.
Ngoja. Mke wangu mimi na yeye tumeanza kupendana toka tuko vidudu.
Tuna miaka 7.
Sijui kama unalipata hilo. Tunaingia shule ya msingi.
Sisi ni wapenzi
Ni wapenzi
kinaga ubaga.
kinagaubaga. Tunaingia sekondari tunapendana. Si kama nipata. Mke wangu akafika sekondari akaugua ugonjwa, figo yake moja ikatoka. Unaona? Ikabidi mimi mwanaume wa shoka nimtolee mke wangu figo. Unaona? Kwa hiyo hapa mke wangu anapokaa mbali, Ile figo ambayo imetoka pale pale figo moja imebaki pale inacheza kwamba fuata figo yako ilipo. Kwa hiyo ndio maana nikatoka Musoma nikaja hapa Dar es Salaam. Sijui kama nanipata. Kwa hiyo nataka niseme kitu kimoja. Napoondoka hapa, statement.
Wewe Kuria, hebu mimi sitaki risala. Nimekueleza pointi na wewe naomba nipe pointi. Nimekwambia kwamba wewe utangulie nyumbani, nitakukatia tiketi na nitakupa na hela ya nauli na kujisurvive siku mbili tatu.
Sasa
Ila huyu mwanamke atabaki hapa, akipata chochote kitu atakuwa anakutumia huko nyumbani. Hiyo ndio pointi yangu.
nataka nishushe ese. Sijui kama unapata.
Ese wataielewa.
Wataielewa.
Shusha imla. Unajua imla?
Nashusha imla, chukueni karatasi na daftari muandike hapo. Naanza kitu cha kwanza. Napotoa mguu hapa, wife, did you hate me?
Yeah.
Wife ananifuata nyuma.
Nyuma.
Ina maana kwamba mimi hapa naondoka na mke wangu. Siwezi kumwacha mke wangu akabaki nyuma. Siwezi kumwacha mke wangu kama Firauni. Siwezi kumwacha mke wangu akakaa mbali na mimi.
Huyu mwanamke anaongea hivyo, anajiaminisha vipi? Kwa maisha gani aliyokuwa nayo ataweza kuondoka na mume wake hapa?
Wewe una maisha gani?
Wewe kaa kimya, usimfokee mke wangu wewe.
Unapotoka gerezani, mtu anapokuambia umepata msamaha kwa rais, unatokaje?
Toka na kila kitu na ugeuki nyuma.
Unageuka nyuma ili ufanye kitu gani?
Haya, tokeni basi.
Hey, siwezi kugeuka nyuma. Wife, chukua mabegi tuondoke. Sawa, haina tatizo. Ngoja wife achukue mabegi.
Ndio, nendeni.
Lete mabegi wife.
Mtutishe nyinyi.
Nipe begi langu. Wife, naomba uvue hizo nani zao hapo. Vua hapo, weka hapo. Vua hiyo apron.
Yaani kama tupo jeshini.
Toa, yani kama unatoa magwanda.
Wanajeshi wanavuliwa cheo dinding.
Ding, wife. Ding ding ding. Ding ding ding. Gang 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 gang.
Kazi kwanza tangu nimeanza kupika hapa nimeungua.
Sana. Yaani hawana hata upendo.
Madoadoa bwana kama nanili bwana. Tuondoke.
Haya, tokeni.
Subiri kitu kimoja niwaambie.
Nini?
Hatutaki hata sentano ya kwenu. Mfukoni hatutaki. Sasa mimi ndio mwanaume mwenye msimamo. Nataka niwaonyeshe kwamba mimi kwamba msimamo wangu uko wapi.
Toka msimamo wako, toka kwa nje.
Wife, pita mbele. Siwezi kumwacha mwanamke nyuma.
Sasa ngoja niweke nyuma.
Pita mbele. Haya.
Wewe
Tuondoke wife.
Kulia, wewe Pendo.
Kuria, samani, samani.
Kitu gani?
Unajua sisi tumeishi kama familia na tumeishi muda mrefu. Naomba mara moja mrudi ndani.
Hebu rudi ndani tuongee.
What do you need, man?
Tafadhali. Naomba tuzungumze kidogo.
Rudi ndani kwanza tuongee.
Tunarudi wapi? Unajua kwanza wananibembeleza Kiswahili afu unaona kama ugumu kurudi.
Japo dakika mbili.
Wife, unanishawishi kitu gani hapa?
Hem, tuende tuwasikilize mara kwa mara ya mwisho.
Tuwasikilize. Ujue walikuwa wanatikisa kiberiti ambacho
Kama kimejaa.
Hapana, Kuria. Samahani, naomba
hakijajaa kabisa.
Hebu njooni mkae hapa.
haina, tutamalizana, mbona hamna shida?
Tuongee.
Hakuna
Wife,
Nivae baby.
kitakachoshindikana hapa.
Hizo naniliu.
bado ngoja tupate maongezi. Kaa hapa.
Hebu kaeni hapo.
Kaa.
Hebu sikia.
Haya.
Subirini kwanza. Hebu sikia mke wangu. Unajua wameondoka bila kabla tujapata mfanyakazi. Na fanya hali yako unaijua.
Ni kweli.
Nakwambia hatuna
Hebu tuwabembeleze bembeleze na tuwatesetese mazingira hapa.
Msimamo.
Tukishapata mtu aondoke.
Tutakapokuwa tumeshapata mfanyakazi mwingine ndio tuwatimue.
Ndio atatimua.
Hilo nalo neno.
Ni sawa. Aya, sikilizeni we, mnalia nini?
Unajua sisi tumeishi hapa muda mrefu kwa furaha, yaani tulishakuwa kama familia.
Ya, stop.
Sasa roho inaniuma ninavyoona mnaondoka. Surprise nyingine tumeongezea mshahara.
Wife.
Nilikuwa nakulipa shilingi ngapi vile binti?
40.
Ehe, sasa nitakulipa 50,000.
Kwa hiyo mimi 25, wife 25.
Tunamlipa si huyu?
Nani mwasibu wake?
Sisi hatutaki kujua kama mtagawana mtafanyaje, hayo mtajuana wenyewe.
Wife, umekubaliana hicho kitu?
Sasa siki wakitupa hiyo tukigawana, wewe unatoa 5,000 na mimi 5,000 tunatuma
Kwa watoto.
Kwa hiyo hiyo ndio surprise yetu na tunaomba tuishi kama familia, 1 2 3.
Ndio.
Yaani jisikieni mpo nyumbani.
Ndio.
Yaani hata mimi pia kusema kweli nilikuwa sitamani muondoke. Kwanza nyinyi mnaendana. Mwanamke mnene fulani na wewe mwembamba fulani, alafu wewe ni mzee wa macheni na mawani, si unajua?
Kama wewe brother.
Yaani.
Kama mimi mnyama mwingi.
Napiga unyama.
Umependeza kusema kweli.
Basi mimi napenda kitu kimoja kwako. Yaani vile unavyotembea na kiuno chako kilivyokaa vizuri, kiuno chako kilivyokaa kama umekatika center board.
Aha, naswaga. Madam, tengua kauli. Nani kiuno chake kimeteguka kama sentaboliti?
Bwana nawe si utani. Utani.
Koma.
Kulia boy.
Jamani, wewe naye utaniwi.
Mke wangu amekutania jamani.
Si utani jamani.
Kani si utani au wenyewe kwa kulia mnaga utani nyinyi.
Okay, sawa, utani upo.
Kwa hiyo basi ndio hivyo Kurya boy. Kwa hiyo jisikieni mko nyumbani.
Alafu mbona mke wako anaongea kama na mashauzi? Yaani kama vile kuna kitu. Wewe hujakiona kitu kama hicho.
Kulia. Hebu usianze kunivuruga basi.
Yes, tuletee si mashauzi.
Wewe ukaa kimya ndani.
Wife, nenda ndani.
Sasa jeuri eh?
Jeuri kwenda wapi? Tuletee si mashauzi.
Unanijibu?
Na kujibu.
Kurya boy. Ah, tokeni.
Sawa, haina tatizo. Na hapa hatotoka mtu.
Hebu toka huko. Hapo Kulia.
Babu, kitu gani? Nini?
Hivi umeanza tena dharau, si ndio? Au kwa sababu tumewarudisha ndio maana mnaonyesha jeuri lenu?
Haya, wewe sasa umeshaturudisha. Wewe unaongeaje?
Basi ondokeni.
Ah, kwa hiyo mnaongeaje, si ndio?
Hapa utoki mtu.
Toka Kulia.
Hatutoki.
Mtaondoka.
Ah, tokeni.
Pesa mshatuongeza na tutoki humu ndani. Kwa mdomo wenu mmeshatamka mmetuongezea. Wife, choma ndani. Toke nje kwa naba. Hatutoki nje.
Hamtoki. Kule enda kwenu.
Wewe ni asiondoki.
Wewe Kulia. Ah, toka.
Stoki sasa. Nipige uje uone. Hapa ndio homeboy.
Lakini mbona unataka kutupeleka sana huyu?
Sasa unajua ndio maana mimi nikwambia mke, lakini wewe toka.
Mfuate wewe.
Usimpandishie mke wangu mjinga wewe.
Nitafungulia gesi nichome nyumba.
Jaribu uone.